Yule pale, harakisheni haraka.
Ulitumwa ule vitu vyatu, ulitumwa? Kwa hiyo unaishi wapi?
Kwa Master Sugu Beach.
Binti, safari yangu mimi imeishia hapa. Naomba ushuke niendelee na mambo yangu. Kwa nini unaishi mtaani?
Basi tu.
Basi tu.
Hivi ukoje? Usinitizame mimi. Sio unanitizama. Kosha vyombo, kosha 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 kosha. Kosha. Haya, kosha.
Ananichoma moto.
Anakuchoma moto? Wapi kwa anakuchoma moto? Mimi ngilaga na kijiko si enjoy kabisa. Na kijiko? Ah. Huwa si enjoy kabisa.
Na sivyo ningewafukuza wote. Pablo amenikimbia. Na Jamila naye anikimbie.
Ah, wewe unataka nini sasa? Wewe unataka nini kwangu?
Sasa mimi anko kama sitaki kurudi kwa Master Sugu.
Sasa kama unataka kurudi kwa Mr. Sugu mimi nikupeleke wapi? Si urudi kwa wewe Mr. Sugu wako.
Nisaidie.
Ah, leo mimi niko busy sana. Nitakusaidia siku nyingine kama tukikutana. Tumeelewana?
Kwani wewe una watoto?
Sasa maswali haya yanakujaje sasa? Mimi nina watoto, niwe sina, wewe inakuhusu nini? Mimi bwana sijabahatika kupata watoto. Ila kama unawahitaji watoto wenzio, nitakuchukua sasa hivi nikupeleke katika kituo cha watoto yatima. Sawa? Kule utakutana na watoto wenzio kibao.
Nisaidie, mimi sitaki kafeli.
Aha. Sawa. Kwa wema wangu nilokuwa nao na hiki kidogo nilicho nacho, basi tabidi tugawane hivyo hivyo. Ah, shika. Shika hii. Subiri mimi nikageuze gari. Nageuza gari na kuja hapa hapa na kuchukua, tunaondoka, sawa? Nisubiri hapo hapo.
Kawaida mzee wa time. Umeona kitu hichi?
Yeah.
Kama tulivyokubaliana.
Na nilisema hapa kwamba ndani ya dakika kadhaa ndio nishafika na nimefika kweli.
Ya kweli.
Baba mkoti.
Yeah?
Huwezi kwenda kuonana na watu wa heshima afu mwenyewe hujavaa kiheshima.
Si ndio bwana.
Na kwenye swala la muda, na ndio maana siku zote mimi daima naambiwa nikafanya kazi na wazungu wa Afrika, mimi sio level yangu. Japo mimi mwenyewe ni Mwafrika.
Wanasema umaridadi unaficha umaskini.
Na umaskini unaweza ukapotezwa na umaridadi. Kwa hiyo nenda rudi, rudi nenda ni yale yale kwamba yote ni safari. Umenielewa?
Kikubwa kufika.
Kikubwa kufika.
Ehe. Lete habari.
Mchongo bwana, mimi tayari nishamaliza kila kitu. Kila kitu nimesharekebisha, nimesharekebisha bana na nimeshafuata logo kwa ma sponsors na nimewakilisha kwenye, nimewaisha kupeleka kwenye printing. Sawa bwana? Kwa hiyo zinafanywa printing size. Kitu kilichobaki hapa ni kwamba mchawi ni redio tu.
Mimi nafikiri kwamba hapo kila kitu kitakuwa kimeenda poa. Na hata mimi nimefuatilia watu wa light pamoja na stage wapo poa. Na hapa nilikuwa najaribu kuorodhesha watu wanamuziki yani.
Sawa sawa.
Nafikiri na nikitoka hapa nitaenda kuwacheki Bouncer, kila kitu kitaenda fresh.
Eh bana, mimi naona hapa kama kuna swala limesahaulika. Na ni swala muhimu sana. Eh bana, swala la MC likoje?
Swala MC atasimama Dickson.
Atasimama mwenyewe.
Mimi hapo ndo sitaki bwana.
Inakuhusu hiyo baba.
Dickson.
Eh?
Eh? Hili swali linakuhusu, yani linakuhusu 100 kwa 100 linakuhusu.
Hapo mimi ndo sitaki. Nisikilizeni niwaambie.
Baba uko vizuri.
Mimi naomba kwenye swala zima la UMC msineke mimi. Mnajua hii show tumeandaa sisi wenyewe.
Yaani kweli.
Sawa? Sisi wenyewe ndo tumeandaa hii show na tuko wachache. Na angalia majukumu ambayo yanatuandama. Si umenielewa? Ingekuwa hii show inafanywa na mtu mwingine, ni kweli mimi ningekuwa nani ni MC, lakini show ya kwetu na kuna majukumu ya kusimamia. Vuta picha kwamba mimi ndio stejini. Halafu kuna vitu bado kwa vijakaa sawa. Wewe unafikiri nani anaweza kufuatilia?
Havijaenda ya
Wewe utakuwa busy na vitu vyako, wewe utakuwa busy na vitu vyako.
point.
Mimi nafikiria MC atafute mtu mwingine tunansekwe mimi.
Eh bana, hicho alichokisema ni kweli. Alichokisema ni kweli. Sasa swala la MC niachieni mimi.
Lakini sikiza ndugu yangu, swala la MC inabidi ulete MC mzuri, sio umlete MC mradi MC, na umlete MC ni mtoto wa mjini.
Yaani kuhusu hilo ondoa shaka. Nataka nifanye surprise. Naleta MC. Yaani swala la MC nimeamua mniachie mwenyewe. Kwa msiwe na wasiwasi juu ya hilo.
Bwana ameshasema tumwachie mwenyewe. Kavurunda show yetu hii. Mimi na wewe ni mwendo wa kupaka majivu, tunakamata hizo ndevu ni mokomoko.
Baba, baba hapa kiharibiki kitu.
Sawa bwana? Sasa sikiliza, sikiliza.
Tunambeba.
Sikiliza. So mimi naomba tu niondoke zangu sababu nilisema nikifika hapa ni make sure kwamba kikao na kimaliza ndani ya dakika 5.
Eh, baba. Mzee wa time.
Of course.
On time.
I'm here.
Eh.
Dickson on time.
Ila baba nimekuelewa huo mkoti.
Eh. Kama mende.
Mimi nafikiri itakuwa ipo poa.
Imekaa vizuri. Imekaa vizuri.
Wewe nimekuacha kule nimekupa na hela tayari.
Nimerudi tena. Nilikuwa nimekaa pale nikaona gari lako.
Kwa hiyo unataka nini sasa kwangu?
Nataka unichukue.
Haya, ingia kwenye gari. Eh bwana, ushamaliza kusafisha hizo taa? Eh? Ah, malizia fast fast. Subiri nikutolee loki. Utavunja kioo bwana. Uone ndo nani?
Jamila.
Jamila nani?
Jamila Dickson.
Jamila Dickson? Ina maana baba yako ana jina kama la kwangu?
Na naitwa jina kama babangu.
Eh, mimi naitwa Dickson. Baba yako anaitwa Dickson nani? Eh?
Sijui.
Sawa, lakini hata sio mie. Mimi hata sio baba yako. Ila nakusaidia tu leo. Kesho ujue pa kwenda. Oh, shit. Oh. Gari, mafuta, kwishine. Wewe huyo umenifanya mpaka mimi gari yangu inaishaisha mafuta kizembezembe na katwendo losababisha mpaka mimi nimesahau kupitia sheli. Ah. Ah. Sasa mbona hata hela sina sasa? Na hapa nitapata wapi sehemu ya kutoa pesa katika simu?
Yep.
Hii hela si nilikupa wewe mimi?
Eh.
Ina maana wewe ndo una roho nzuri kiasi hiki? Sasa utaweza kukaa peke yako kwenye gari mimi nikatafuta mafuta?
Ndio.
Utaniibia power window, side mirror, radio,
Hapana.
gear, breki, utaniibia oni.
Unavyojua leo mama anakuja. Ushanielewa? Alafu sasa unamleta mtoto, unafikiri inakuwaje?
Sasa anakuja na katu hajaja bado, sikasafiri.
Hata kama lakini mama sikapiga simu anakuja leo. Leo hii mama anakuja. Alafu tena unamleta mtoto. Lakini mbona unielewi lakini?
Sikiliza basi. We mchukue kalale naye, asubuhi unakuja kumfuata. Jamila. Jamila.
Sikia kwanza, njoo kwanza. Yaani mwanaume unajua ni mgumu sana kuelewa.
Bwana mchukue mtoto saizi usiku kachoka bwana, kapumzike. Kwani tatizo liko wapi? Jamila njoo kalale na anti. Njoo.
Lakini haya mambo nilishakataa toka muda.
Bwana we mchukue kalale naye bwana. Shida iko wapi naye bwana? Usingizi tu.
Unafosi sana.
Kuforce kaida yangu, wewe unajua kama kuforce ndo.
Ushanielewa? Godoro lenyewe ndo lile unavyoliona kama vile.
Anamaliza godoro huyu sasa. Anamaliza godoro.
Lakini ama mimi siyataki bwana, ni leo tu, kesho uje umchukue mama akija yani.
Ndio, ndio.
Uje uchukue mzigo wako, siutaki.
Njoo Jamila, njoo. Njoo. Njoo kwa anti. Huyu anti yako sawa? Ehe.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi mbona tena unaniangalia?
Kalale na anti. Nenda kulala na anti, nenda ndani.
Yaani ni leo tu mtoto analala hapa. Ujue kabisa anaondoka.
Ndio, kesho namfuata mwenyewe. Anaondoka kesho namfuata.
Na mimi mamangu akishafika tu anaondoka.
Ndio. Ndio.
Tusivurugane.
Na mimi siwezi kukuvuruga bwana, nenda kalale naye.
Nishakwambia.
Wewe mtoto nini kwenye gari yangu mtoka?
Tulia kidogo, nataka kuniua.
Wewe vipi? Hem toka wewe mtoto, toka katika gari yangu.
Jamila,
Kwa hiyo anataka nini sasa kwangu?
Dickson on time.
nisaidie.
Yaani ni leo tu mtoto analala hapa. Ujue kabisa anaondoka.
Ndio, kesho namfuata mwenyewe. Anaondoka kesho. Ina maana wewe ndio una roho nzuri kiasi hiki. Anakuchoma moto. Kula, kula, kula.
Sikia, njoo mchukue mtoto mara moja hapa, mama yuko njiani anakuja, anaweza akaja akaingia chumbani kwangu. Fanya haraka maana yuko njiani, kaniambia kabisa yuko njiani anakuja.
Kwa hiyo huyu mtoto atakuja kuleta matatizo. Mimi sitaki, njoo mchukue mtoto wako.